Waziri wa Fedha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba ambaye ni moja ya waliohudhuria mchezo huu wa Wape Tabasamu, na tumeshuhudia akicheza na kile ambacho amekifanya uwanjani kunako siku hii ya leo.
Wallace Karia. Mambo yalikuwa ni mazuri sana. Nimalize kwa kuwashukuru wadhamini wetu wakuu Azam TV kupitia Azam Media,
Ndiye mgeni rasmi katika tamasha hili la Wape Tabasamu akiwa sambamba kabisa na rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia.
lakini vile vile niwashukuru sana Vodacom Tanzania kupitia M Mama. Vile vile niendelee kuwashukuru haya,
Kama ambavyo unawatazama hapo kwa pamoja wanapata picha ya pamoja, basi na mambo yanakuwa ni mazuri kweli kweli, akiwa na furaha kweli kweli yeye Mheshimiwa Mwigulu pamoja na wanawe.
na mwisho kabisa niwashukuru GSM, halikadhalika tukimshukuru tajiri.
Kwanza hamasa ni nzuri sana na utajua lengo la tamasha hili lenyewe lina maana mahususi na linagusa sehemu muhimu ya jamii, mama na mtoto. Ni jambo la muhimu sana. Sasa mimi niliona kwa kuwa jambo hili linaenda sambamba na malengo ya Rais Samia Suluhu Hassan ambayo ameweka uzito mkubwa kwa mama na mtoto, na vijana wetu hao wamekuja na tamasha linalolenga eneo hilo hilo, na mimi niliona nijumuike nao. Na sikutaka tu kujumuika nikiwa jukwani, nikaona na mimi niingie nikiwashe. Na nimekuambia ni vile tu nimekutana na visiki sana pale. Kwa kila nikipiga hatua nakutana na Dickson Job. Nikirudi hivi nakutana na Mtasingwa. Lakini hata hivyo na wao watalala na viatu, wamekutana na striker la maana. Kwa hiyo jambo hili ni jema, na mimi natoa rai kwa vijana wetu waendelee na ubunifu wa aina hii na ushiriki wa aina hii, lakini pia na wananchi tuendelee kuwaunga mkono.
Kwenye usajili wako pengine hakukuwa na mvutano wowote kati ya timu Kibwana na timu Job, kwa sababu tumekuona ukicheza timu Kibwana leo?
Usajili pale kwenye usajili wamekuwa na mvutano mkali sana, walikuwa na mvutano mkali sana, lakini timu Kibwana walikuja na begi hasa. Timu Kibwana, timu Kibwana sio mchezo.
Walikuwa na pesa.
Mashabiki wanasema mheshimiwa, uligusa mpira mara 12, pasi 6 ukiwa umepiga nyuma. Una nini la kuwaeleza?
Hapana, inawezekana kwa sababu ya hamasa sana, inawezekana walikuwa wanachanganya mwelekeo, lakini timu imeenda, na imepata nguvu hiyo ya kuweza kusonga mbele.
Sasa unamwambia nini Job? Maanake mmefungwa magoli mengi sana mheshimiwa, na wewe ukiwepo ndani.
Mpira ni mpira, mpira ni mpira, na unajua pia timu hiyo niliyokuambia tuliokutana nayo ni timu tu na yenyewe ilikuwa nzuri. Kwa hiyo timu bora zilikutana, na timu bora zikikutana basi moja huwa inapata matokeo.
Kwa hiyo bonus wamekosa sasa.
Tutajipanga upya. Asante sana.
Shukrani.